Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Oh, chama chetu. Oh, Chacha wetu. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. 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 Oh, chama chetu. Oh, Chacha wetu.
Tunaendelea kushirikiana vizuri na serikali yako. Serikali ya wilaya ya Sikonge inatupa ushirikiano mzuri sisi kama chama. Tunaendelea kushirikiana nao katika jambo lolote lile, huwa hawatuachi. Tunapowashirikisha wenzetu wanatusogelea, na sisi wanapotuhusisha na ya kwao, na sisi tunawasogelea. Mwisho kabisa, karibu sana Sikonge. Tunaomba tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wana Sikonge tunamshukuru kwa miradi ambayo anaendelea kutuletea, lakini hasa kubwa zaidi ambalo linatupa nguvu ya kuwa tunakwenda kwa spidi kubwa kuelekea uchaguzi wa 2024 na 25 ni utekelezaji wa mradi wa kimkakati wa uletaji wa maji ya Ziwa Victoria katika wilaya yetu ya Sikonge. Kampe salamu zetu hizo kwamba wana Sikonge wanampongeza katika hilo, na majibu yetu wana Sikonge ni kumpatia kura za asilimia zaidi ya 95 katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana wilaya ya Sikonge. Hii ndio wilaya ya Sikonge yenye kata 20, vijiji 71, vitongoji 287, lakini tunayo matawi ya Chama cha Mapinduzi 113, mashina 813. Karibu sana, hii ndio Sikonge. Lakini yote niliyoelezea ni ya Chama cha Mapinduzi, hatuna doa kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tumefarijika sana, tumefurahi sana. Kwanza wewe kufika kwenye ofisi yetu kabla hujaanza shughuli zozote za kiserikali. Mungu akubariki sana na uendelee na moyo huo, na tunajua hujifunzi isipokuwa wewe ndio mwalimu wa kuwafundisha watu wengine wajue nini kinapaswa ukiwa serikalini, umetokana na nini, unatekeleza ilani gani. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndugu mkuu wa mkoa, kama ulivyojionea mwenyewe, hata mimi nilipofika nimepokelewa kwa namna hii. Ishara ya mapokezi haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni dhahiri kwamba Wanasikonge hasa wana CCM wanaipenda serikali yao, lakini zaidi watendaji ambao tunaletwa kuja kufanya kazi katika maeneo ya Sikonge. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa namna ya upendo na mapenzi ambayo wanatuonyesha sisi tunapofika hapa, tuna kila sababu ya kuendelea kuchapa kazi kwa maana ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na mpaka sasa hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ushirika uliopo kati ya serikali pamoja na chama katika wilaya yetu ni mkubwa ambao hauna mfano. Mimi binafsi pamoja na watendaji wenzangu katika upande wa serikali ikiwemo halmashauri, tunajivunia kufanya kazi katika wilaya. Na mimi ni waahidi tu ndugu Wanasikonge, kupitia mgeni wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maelekezo ya serikali kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kututaka sisi tunaowakilisha huku chini tunashirikiana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuahidi tu usiwe na shaka unapokuwa pale Tabora, nitaendelea kusimamia maelekezo yako, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hasa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapoelekea kwenye kazi muhimu ya mwaka huu inakwenda kutekelezwa sawasawa kwa mapenzi ya
Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kunifahamu, mimi naitwa Paul Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Nina miezi takribani miwili sasa, lakini naamini wengi tumeshaonana, Namna moja ama nyingine. Ndugu mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kuona wewe na wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sina maelekezo kwa maana siwezi kutoa maelekezo yoyote, ila naweza kupokea maelekezo yako, na ndio nidhamu yetu ya chama. Nimekuja kuwaoneni, kuwasalimia, lakini nashukuru kwa taarifa aliyoanza kutoa katibu, lakini na wewe mwenyekiti hukusema vinginevyo, umesema chama kipo salama, kwamba Sikonge ni salama kichama na nitakipigania. Hilo halina ubishi. Anayekataa maana yake anasema kwamba leo hii mimi mkuu wa mkoa, maana yake sio mjumbe wa kamati ya siasa. Ndio maana yake. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Chama kinatambua kwenye katiba na kanuni zote zinatambua, na kimenipa heshima ya kuwa kamisa wa chama. Sasa mwingine anakuambia mkuu wa wilaya huyu, mkuu wa mkoa huyu, wanafanya hivi kwenye chama, na chama chetu kinatambua hivyo. Hakijamtenga huyu kutoka kwenye kamati ya siasa. Nani hajui kazi ya kamati ya siasa? Kuna ambaye hajui kamati ya kampeni, kamati ya siasa ya ngazi husika inamuondoa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa? Kwa mimi niko kwenye kampeni, kwenye kamati ya kampeni ya mkoa. Lakini kwenye mkoa kichama kiongozi wetu ni mwenyekiti. Anaweza kutoa jukumu lolote kwa wajumbe wake wa kamati ya siasa. Kwa hiyo jukumu atakalo nikabidhi nitalitekeleza sawa sawa na matakwa yake. Kwa na Majembe vivyo hivyo, utakalokabidhiwa na mwenyekiti wa chama cha wilaya utalitekeleza kama mjumbe wake wa kamati ya siasa, lakini kama kamisa kwenye wilaya. Alafu kuna mtu yeye anapita anasema, mimi nikishika nchi hii hakuna mkuu wa mkoa, hakuna mkuu wa wilaya. Sasa na mimi nimekaa kwenye kiti hapo.